إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba majini na watu ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, bali haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala wasimshirikishe na yeyote. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قال رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh, ewe Muadh, wajua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Muadh radhiyallahu anhu akajibu na kusema, Allahu wa rasuluhu a'lam. Faqala alayhi salatu wassalam: an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa waja na wanadamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yeyote. Yaqulu Allahu azza wa jal: wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake, wala msimshirikishe na yeyote. Ibadallah, jambo la ushirikina la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wetu tuna amani na tuna utulivu tukidhani kuwa hatuwezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea watu wakawa na utulivu kuwa hawawezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni viongozi waovu, waliyadhu billah, waliowapambia watu jambo la shirk, wakawafanyia shirki kuwa ni ibada. Nas'alu Allah al-afiya was-salama. Yaqulu alayhi salatu wassalam: akhwafu ma akhafu alaykum al-a'immatu al-mudillin. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, jambo ambalo kwamba nahofia zaidi kwa umma wangu ni viongozi waovu ambao halali waifanya ni haram na haramu wakaifanya kuwa ni halali, waliyadhu billah. Ibadallah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la hatari, bali hakuna dhambi ovu na dhambi kubwa kama dhambi la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fashirku huwa tasfiyatu ghairi Allah billah fi shay'in min khasa'is Allah. Shirk ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo linalomhusu Allah azza wa jal. يقول الله تبارك وتعالى: فلا تجعلوا لله أندادا, msimjalie Allah subhanahu wa ta'ala washirika, ikawa mtamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم عند الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: أن تجعلوا لله ندا وهو خلقك. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dhambi gani ambalo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala alayhi salatu wassalam: an taj'ala lillahi nidda. Dhambi kubwa na ovu ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukichukua sampuli yote ya ibada ukampelekea siku Allah, itakuwa umemshirikisha Allah azza wa jal. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، baada ya kufahamu kuwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na yoyote. Miongoni mwa ibada adhim ambazo wengi katika sisi tumeghafilika nazo, tukachukua ibada kama hizo na kuwapelekea wengineo katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada ya dua. فعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada. Rawahu Abu Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa dua ni ibada, na ibada haifai kupelekewa mwingineo asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wangapi katika watu wachukua dua zao wakawapelekea wengineo, imma mawali au wafu au mizimu, wakawa wataabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi, yani mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atawaitikia dua zenu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake aseme na kuambia waja wake kuwa wakimuulizia Allah subhanahu wa ta'ala basi wafahamu kuwa Allah yuko karibu na wao kwa ilmu yake, aitikia maombezi na dua ya yule atakayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ubadul qubur, wenye kuabudu makaburi, wakiulizwa mbona muabudu makaburi na wafu, jibu lao ni kuwa wao hawaabudu hao kama walipokuwa kufaru Quraish walipoulizwa mbona muabudu masanamu, wakasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, sisi hatuabudu hawa masanamu. Na ndivyo wanavyosema ubadul qubur, hatuabudu makaburi, hawa watukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa hoja ile ile waliotoa kufaru Quraish ndio leo ubadul qubur wal iyadhu billah wanaitolea hoja kwenye kuabudu makaburi yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamah yakfuruna bishirkikum. Mkiomba wafu na maiti hawawezi kusikia maombezi yenu, hawawezi kuitikia dua zenu. Hao maiti wakuhitaji wewe umwombe dua, lakini si wewe umwombe yeye basi na Allah. La yasma'u du'aakum walau sami'u, tufanye lau wangesikia dua zenu, mastajabu lakum, hawawezi kuitikia dua zenu. Kwa hiyo mwelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala, mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, msiombe wengineo pasi na Allah azza wa jal. Pia katika ibada adhim ambayo imekithiri leo kushirikishwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya kuchinja. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanhar ay idhbah lillah, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja ni ibada adhim. Wangapi katika watu wanapopatiwa neema na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaruzukia neema, pengine ni kipando au nyumba, wakafunga safari mpaka Mackinnon Road au wakaenda Mambrui kuchinja kwa siku Allah, wal iyadhu billah.
Tufahamuni ibadallah, anayechinja kwa wafu au kwa asiyekuwa Allah ni mal'un. فعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من ذبح لغير الله. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah amemlaani, amelaaniwa yule anayechinja kwa asiyekuwa Allah. Ukichinja kwa ajili ya kaburi umelaaniwa, ukichinja kwa ajili ya majini umelaaniwa, ukichinja kwa ajili ya wafu au kwa ajili ya mizimu au yoyote asiyekuwa Allah unaingia kwenye laana. Walmal'un almatrud min rahmatillah, ni yule ambaye kwamba amewekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, lau utawaambia hawa mbona machinja kwa makaburi, watasema kuwa na kudai wamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamuni pia ibadallah, kuchinja kwenye makaburi ni kujifananisha na washirikina, hata kama wamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayejifananisha na watu kwenye kuchinja, kwenye dua, kwenye ibada yoyote, kwenye mavazi, kwenye jambo lolote, ukijifananisha na kufar, fahuwa minhum, basi wewe ni katika wao, waliyadhu billah. Kwa hiyo shirki ibadallah ni jambo la hatari. Mushrik anayekufa na dhambi la shirk, pepo kwake ni haram, bali hakuna dhulma mbaya, dhulma kubwa, akbarul kabair, kama dhambi la shirk. Luqman al-Hakim akimpatia wasia mwanae amwambia, inna shirka la dhulmun adhim ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Inna shirka la dhulmun adhim, dhambi la shirki ni dhambi ovu kabisa na dhulma kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ni haki ya Allah. Ukichukua ibada hiyo ukampelekea mwingineo, itakuwa umefanya dhulma. Kwa hiyo washirikina ni madhalim, hakuna madhalim kama washirikina, kwa sababu wachukua haki ya Allah wakawapatia wengineo ambao hawastahiki kupatiwa haki kama hiyo. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.